Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuna binadamu yoyote anayeruhusiwa kujua siri za majini hata siku moja. Na kwa sababu leo hii umejua siri zetu, basi sitaweza kukuacha huru kabisa. Utaishi katika kifungo hiki katika maisha yako yote mpaka pale nitapoamua kukuamuru mimi mwenyewe.
Kwa nini nifanyie hivyo Samara? Kwani mimi kosa langu nini? Kosa langu mimi kukupenda? Kwa haya ndo malipo? Alafu kwani kunaambia tangu mwanzo kuwa ni jini? Nimeachana mchumba wangu kwa ajili yako. Leo hii mchumba wangu siko naye. Leo hii tena unaniambia masuala kama haya. Kwa nini nifanyie hivyo Samara? Samara. Samara.
Labda nikuulize ndugu yangu, wewe unatokea wapi?
Mimi nimepoteza makazi, lakini kitu nachokumbuka si mzaliwa hapa.
Ah, sawa. Sasa sisi tumetokea kukupenda, tunahitaji kuishi nawe hapa. Tushirikiane katika kazi zote za mashambani. Kwa hiyo tunaomba tuwe nguvu moja, tushirikiane kwa kila kazi, si ndio? Kwa hiyo basi, na ukihusiana na swala la mavazi, hilo ondoa shaka. Sisi tutakupa hapa mavazi yetu, utavaa. Kwa hiyo tutashirikiana hivyo. Karibu sana.
Nipo tayari kukaa na nyie. Asanteni sana.
Sawa, karibu.
Hey, nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani. Nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani. Hali mpaka Jumanne cha nyimbo hii hapa, nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani. Nani nani. Toba ilai. Bega langu lote linauma jamani. Hapa spiringi zote kuanzia saa ushuti zimebana. Mke wangu. Mama Ansi.
Karibu mwanangu.
Jamani, jamani. Wow.
Nini tena mwanangu?
Kiuno changu mke wangu, kiuno kama kimekatika santaboriti. Yaani hapa kiuno changu, unajua zamani nilikuwa nacheza dansa kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Yaani miuno ilikuwa ikifanya hivi, ni miuno feni, lakini kuanzia sasa siwezi tena kucheza bendi. Hapa hata tena mke wangu. Hapa inabidi unibandikie maji unikande kiuno kwanza, kinauma kama kimegongelewa na misumari.
Umezidi na kubeba mizigo mikubwa, umeona hadi kiuno chote kinauma.
Usikiguse sasa, utaamsha ambavyo afya mshiki.
Twende basi ukapumzike mwanangu. Aya, twende ukapumzike ndani kwanza.
Haya. Haya, usinishike kiuno changu bwana, nimekwambia kiuno kigumu kimenanili, unakishikashika nini bwana?
Aya, twende basi ukapumzike kwanza.
Ay. Haya, nani. Sasa we ungenifanyaga na msaada wa maji ya kuoga hapo.
Aya.
Haya, nani. Toba. Mke wangu, nyumba yetu haijabadilika.
Hivi kwa vile vile.
Ile friji yetu bofu hujapeleka kwa fundi.
Karibu. Karibu sana. Nakumbuka mara ya mwisho uliniahidi utakuja kilingeni kwangu, na leo ndo umefika. Karibu sana. Sijajua nini mpango kazi wako.
Mimi mipango yangu ni kuilinda ile mikoba. Kwa sasa nimeshamsimika mtu ailinde ile mikoba.
Umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu huu unaelekea mwaka wa 20 na utafuta ule mkoba wa kichawi.
Kwa nini mkuu?
Nitakwambia kwa sababu ule mkoba una roho nyingi sana za watu. Kingine, nikifanikiwa kutia mikononi mwangu, tutakuwa na uwezo mkubwa sana. Tutakuwa tuna nguvu nyingi sana za kuweza kufanya lolote lile. Na endapo kama utafanikiwa kuniletea ule mkoba, Nitakupatia nguvu zote za wachawi dunia nzima, nusu yake ile nitakukabidhi wewe.
Sawa, mimi nitafanya hivyo, japokuwa sio rahisi, lakini nitaichukua hiyo mikoba.
Sawa? Nitakuwa nakulinda, nitakupa nguvu za kukulinda mara kwa mara kipindi unafanya kazi yako.
Sawa.
Bora mume wangu ulivyorudi. Maanake mtoto ana siku ya 4 leo hajaonekana nyumbani.
Ha, mtoto ana siku ya 4 hajaonekana nyumbani. Tatizo mtoto yule ndiye anasurura sana yule. Tatizo lako mke wangu, wakati una mimba ulikuwa unapenda sana kula miguu ya kuku. Ndio nalo limekuwa linasurura surura. Hata itakuwa amekwenda wapi?
Kuna siku moja alikuja hapa na mke wake, akasema si mchumba wake huyo ndio anataka kumuoa. Sasa alivyoondoka hajarudi tena.
Mtoto amepata mchumba huyu, basi itakuwa wapo gesi hawa wamefungiana wanaswekana na niliumo. Hayo mtoto naye, tatizo mtoto amekuwa sana. Sasa tunafanyaje hapo?
Nenda kamwangalia nyumbani kwake.
Hata mke wangu wewe una matatizo makubwa sana wewe, kwa sababu mtoto unakaa naye hapa miaka yote. Mimi nilikuwa mapolini, haya wewe kwa nini wewe kwenda kwenye nyumba yake kwenda kumwangalia?
Lakini yule kashakuwa ni mtu mzima. Nitakuwa naenda namkagua nyumbani kwake.
Hapo sababu kusema kweli, kumbe kweli mtoto mkubwa yule mpaka kwenye maduka wanamfukuza sisi, akaenda kununua viwembe wanamwambia toka toka, tumekutoka tumekutoka. Hapo sasa basi sawa, mke wangu, ngoja mimi niende. Wewe pika viazi mbatata uchanganye na karanga, hafu uweke na nanili na maziwa mgando, sawa?
Sawa, mbona najua ndo chakula chako tunachokipendaga.
Ndio napenda viazi mbatata.
Haya
Kiuno changu nilikwambia unikande vizuri kiuno, unafanya hivi juu juu, mara mume wangu nimekumisi.
na umezidi bwana, uoga umekuzidi.
Acha uoga, nilikwambia unikande vizuri, wewe mwenyewe ukasema nimekumisi, tukaacha kukanda na viuno tena tukaanza kukanda vitu vingine. Jamani nawe mke wangu bwana. Haya, saba. Huyalele, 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 Bwana yetu nibebe, nibebe. Hey we mwanangu, we HB. Hey we MC. Hey huyu mtoto huyu, siki huni siki humo ndani. Hey we MC. Hananena na huyu mtoto ameenda wapi huyu? Mimi naita usiki humo ndani. We MC we. Mbona kama sikari jela amekaa kwenye mlango? Hisi kufuri hii. Haina maana huyu mtoto hayupo huyu, kaondoka amekwenda wapi huyu jamani? Mtoto anapenda kusurura huyu. Kama amekula miguu ya bata bwana. Hapa sasa amekwenda wapi huyu? Anasurura kama mimi baba yake ninavyosurura. Lakini mimi nasurura kwa faida, yeye anasurura tu kwa hasara, anaenda anasurura apate hata hela. Hapa sasa niende wapi nikamtafute? Hapa. Ngoja niende kwa marafiki yangu Chitemo, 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 Chitemo. Ngoja niende kwa Chitemo nikamuulize, labda itakuwa kamuona. Safari hapa 1 2 3, let's go kwa Chitemo. Twende.
Samanini kaka zangu,
Bila samani.
kuna kitu ningependa kuwauliza. Ni siku ya pili sasa mnanisaidia, lakini bado hatujafahamiana vizuri. Kwa hiyo kama mtojali, ningependa tufahamiane.
Hapa si mahali pake pa kujuana. Hapa tumekuja kwa ajili ya lengo tu la kutafuta kuni tuondoke. Kwa hivyo basi tutaendelea kujuana tukiwa nyumbani.
Ni sawa, lakini kwa mfano nikapata matatizo, sidhani kama mnajua sehemu sahihi ya kunipeleka, na nyie mkipata matatizo sina sehemu sahihi ya kuwapeleka. Kwa hiyo ningewaomba tungefahamiana tu.
Ni vizuri, ni sawa. Mimi naitwa Alubashi na mwenzangu huyu anaitwa Alumeshi. Je, ungependa tufahamu zaidi?
Ndiyo, ingependeza.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hapa si mahali pake pa kujuana. Tumekuja kwa ajili ya lengo la kutafuta kuni tu.
na si vinginevyo. Hivyo basi tukirudi nyumbani tutaendelea kujuana vizuri, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya lengo la kukusaidia wewe tu.
Kunisaidia?
Ndio.
Hapa niende huku au niende huku? Hapa niende wapi? Hapa ngoja nipite kwenye moja huku, huku shortcut na nini. Hapa huyu mtoto huyu ananisumbua mimi, najua kali lote hili natembea mimi na surura surura, mtu mzima mpaka kishusi kinanibana kitambio hapa. Mwenyezi Mungu, nani nani, hebu nisaidie mimi nifike salama. Yaani ndio kama ile safari ya kwenda Kanaani. Ile safari ya kwenda Kanaani tulikuwa wengi sana, wengine wakabaki nyuma, waliishia kwenye jangwa. Mimi hapa safari yangu hapa napiga parapanda Italia mpaka nafika ndika kwenda kumuona. Haya, twende moja mbili tatu, twende parapanda Italia, parapanda. Hapana, hii mbona nyimbo ya kwenye msiba hapa? Hey. Hey, safari ya kwenda mbinguni. Hey, safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni. Na yero. Hey, hey, hey. Hey, nimetembea safari bado ndefu sana hii nayo. Hey, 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 wepudo. Wepudo. Hey, mtu ana jina kama sile na nilisanguruwe sile sina kaa huku chini nita pudo. Mtu gani unajiita mjina wa ajabu ajabu kama unajiita mtu unajiita pudo? Hawa sungu ukisema pudo inamaanisha kwenye p pale unaweka p, alafu kule mwishoni kwenye p pale unachanganya changanya maneno pale. Ah, hiyo unaweka na u mbele inakuwa. Alafu mbele kule hey ile mpambe mi. Hey, hey bwadi. Hey. Jamani. Hewa mwenye mnyumba hii. Hewa mukante.
Oh.
Hebu ngoja kwanza wote nisogele. He vipi?
Safi.
He mambo.
Poa.
Ulikuwa kwenye mcho?
Mm.
Hebu ulienda kukata gogo?
Eh.
Ndio maana nasikia harufu vya mafi vinanukia sijatamba vizuri huyu mtoto huyu. Nani nani. Sasa na waulizia wapo wakina Kante na Pudo.
Wamehama.
Wamehama?
Eh.
Nani? Wamehamia wapi sasa?
Huku Mgudeni.
Wamehamia kule kwenye Mgudeni?
Eh.
Sasa Mgudeni nayo kubwa ile. Hebu nielekeze vizuri.
Unaingia hivi. Kata huku kushoto, unaingia kulia nyumba ya kwanza pale.
Sijui nitaelewa. Hey, unaenda hivi, unaingia mkuzoto, halafu ukienda mbele kidogo unakunja kulia, halafu unaenda unatoka kule mumama muuza nyama, halafu pale kwenye mnyumba sambele mbele sile.
Eh. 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 Mm.
Hai, hai mbali sijui nimeelewa, sijui sijaelewa, nitajua huko mbele ya safari. Wanasema abiria chunga mzigo wako, na mimi inabidi nichunge maneno yangu ili nifike salama. Hai, hasa ngoja basi niende, sawa?
Sawa.
Hauna 200 hapo nikana nini nikanunua maji ya kandoro?
Sina.
Haya. Kasi uchoyo tu haya bwana. Sijui niende, sijui nirudi nyumbani kwanza mimi mbona nimetoka natafuta watu ambao onekani. Haya ngoja niende huko huko. Hey, hapa mpaka kieleweke hapa. Hey, unatafuta watu hawaonekani jamani. Hey. Hey, nani. Uwe. Haya mapapai na chuma naiba mapapai yote naenda kupika mboga, yanakuwa mboga ya mapapai.
Aye, aye.
Kwa mapana yake tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita.